Neno la Mungu tutasoma kutoka waraka wa kwanza wa Petro, waraka kwa watu wote, mlango ule wa 5 mstari wa 7 ndio kichwa kikuu. Kwa tutasoma ule mstari wa 6 hadi wa 11. Kichwa kikuu kipo kwenye mstari ule wa 7, kichwa kikuu cha Jumapili ya leo. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 6 tutafika hadi wa 11. Kwenye kiongozi kalenda wasema tufike 14. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yaliyotimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amen. Na ukisoma pia katika Zaburi ya 55 mstari wa 22 kunafanana kichwa kikuu cha leo. Mahali hapo pameandikwa, umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutengemeza, hatamwacha mwenye haki aondoshwe milele. Baadaye nikajikuta kusoma kwenye Isaya 41 mstari wa 10 hadi ule wa 13. Mahali hapo pameandikwa, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote waliona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, nitakusaidia. Baba mchungaji na mwalimu, niombe kibali chako hii Biblia niweke hapa. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Leo tutashirikishana juu ya Mungu anajishughulisha na fadhaa zetu. Mungu anajishughulisha na fadhaa zetu kwa utukufu wa ufalme wake. Hiyo Mungu anajishughulisha na fadhaa zetu, nimechukua kama maneno yalivyo Jumapili ya leo ambayo inasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Jumapili ya leo tutashirikishana juu ya Habari za Mungu anayejishughulisha na fadhaa zetu. Na tukizungumza habari za Mungu anayejishughulisha na fadhaa zetu, manake habari za Mungu anayejishughulisha na mahangaiko yetu, habari za Mungu anayejishughulisha na shida zetu, habari za Mungu anayejishughulisha na matatizo yetu, habari za Mungu anayejishughulisha na changamoto zetu. Na kwa wingi wa maneno ama uchache wa maneno, tunakumbushwa umuhimu wa kumtegemea Mungu siku zote, umuhimu wa kumtegemea Mungu siku zote. Na nilipokuwa nimesoma habari hii, nikavutwa kusoma Mithali 16:3. Mahali hapo nikawa nimekutana na maneno ambayo yanasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika, na mawazo yako yatakuwa wazi. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika, na mawazo yako yatakuwa wazi. Mwandishi wa ujumbe huu, tungesoma mpaka ule mstari wa 13 katika sura hii, anaandika kama yuko Babeli, lakini anaandika akiwa yuko Rumi. Na mwandishi wa ujumbe huu na wazungumzaji wakikumbuka habari za mateso ya kanisa mwaka 63 na 64 kipindi cha utawala wa Nero, na mpendwa wetu wa mwaka wa 60 baada ya Kristo, analikumbusha kanisa, anawakumbusha watu wanapopita katika changamoto. Na katika habari hii ambapo anaeleza kwamba huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, maana yeye hujishughulisha na mambo yenu. Mlango huu wa 11, mlango huu wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 11, ungeanzia mstari inayoanza pale juu. Mistari hii 11 utakuta anaonesha habari za kuwatia moyo viongozi na wanaoongozwa. Unaweza ukaona habari za kuwatia moyo waajiri na waajiriwa, lakini anapowatia moyo viongozi na waongozwa, anaanza vile ambavyo wamepewa dhamana ya kuongoza. Wanapaswa kulichunga kundi la Mungu kwa hiari, kwa unyenyekevu. Lakini pia unaona vile ambavyo ungeanza mstari wa kwanza mpaka pale wa 5, anawahusia vijana wanavyoweza wakashirikiana vizuri na wazee. Anawahusia watu vile ambavyo wanapaswa kuwa na moyo wa unyenyekevu, maana Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Ndiposa sasa anakuja ule mstari ule wa 6, anapokuja wa 7, ambapo ndipo kwenye kichwa kikuu cha leo kwamba Mungu anajishughulisha na fadhaa zetu, anajishughulisha na mambo yetu. Anawaambia kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Ndipo anakuja huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, maana yeye hujishughulisha na mambo yenu. Kungekuwa ni kutaja mambo ambayo yapo katika waraka wa kwanza. Jambo la kwanza anataja, palipo na nia njia hupatikana. Lakini jambo la pili anataja tumaini likae katika Kristo, si mahala penginepo. Jambo la kwanza kwamba palipo na nia njia hupatikana. Jambo la pili ni vema tumaini kukaa kwa Kristo, si penginepo. Na ndio maana mtunga Zaburi anasema, heri mtu yule ambaye Mungu wa Yakobo ni tumaini lake, na msaada wake ni kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Petro, jambo la tatu, anawatia moyo kanisa la Mungu watu wanapopita katika changamoto, akiwahusia wawe na uvumilivu katika changamoto, wakiiona kesho yao iliyo njema. Lakini pia Petro anawatia moyo wa Kristo akiwataka kwamba wajue kwamba kuna umilele, kuna nchi ijayo. Lakini jambo lingine anawatia moyo wa Kristo kwamba wasio wachokozi wa mfumo, wautunze, wauheshimu mfumo. Niliposoma habari hii nimekutana na neno la faraja, akiliambia kanisa kumtwika yeye fadhaa zetu zote. Samahani mwalimu, nimepigiliwa misumari hapa ama naruhusiwa kuzunguka? Okay, asante sana. Manake usikashangaa kumbe pengine hapa amekupigia misumari, usiondoke, yani usimame tu hapa hapa. Nimekutana na neno la faraja anaposema mtwikeni yeye fadhaa zenu, mtwikeni yeye tabu zenu, mtwikeni yeye mahangaiko yenu. Ni ujumbe ambao unaweza ukawa wa mtu binafsi, ni ujumbe ambao unaweza ukawa wa familia, ni ujumbe ambao unaweza ukawa wa kampuni, ni ujumbe ambao unaweza ukawa wa taifa, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, mahangaiko yenu yote, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Na kama yuko anayejishughulisha sana na mambo yetu, na huyu ni Mungu, na huyu ni Yesu Kristo. Ni neno la faraja kwamba Mungu anajishughulisha na mambo yetu. Tulipokuwa tunasoma somo la Zaburi, tumeona ile Zaburi 68 mstari wa 5, jinsi Mungu anavyojishughulisha na mambo ya watu, hata anaonesha vile ambavyo hata wasio na sauti kama ni yatima na wajane, kwamba yeye huwa mwamuzi wao. Na Mungu akiwa mwamuzi wa mtu, ipo kazi na hayako mambo ambayo Mungu akiwa mwamuzi katika maisha ya mtu, yuko mtu anayeweza akashinda Mungu akiwa mwamuzi wa jambo hilo. Kwa Mungu anayejishughulisha na mambo yetu ni neno la imani. Na kumbuka katika ile Waibrania 6, Waibrania 11 mstari wa 6 inasema kila amwendeaye Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yupo. Kila amwendeaye Mungu, awe wa kike awe wa kiume, kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Na Petro anapoliambia kanisa, anapowaambia watu wanaomcha Mungu kwamba wamtwike yeye fadhaa zao zote, mahangaiko yao yote, maana yeye Mungu, yeye Yesu Kristo, huyu aliyepewa mamlaka mbinguni na duniani, anajishughulisha na mambo ya watu. Na anapojishughulisha na mambo ya watu, na yeye mwenyewe amethibitisha kuwa anajishughulisha na mambo ya watu. Unaposoma ile Mathayo 11:28 imeandikwa, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Habari hii inatupa picha ya haki na wajibu. Ni wajibu wetu kumtwika yeye fadhaa zetu zote, mahangaiko yetu yote, na ni haki yetu kupata kile ambacho tunayemtwisha anajishughulisha na mambo yetu. Aise, sauti kama itakuwa inaenda juu itakuwa inapungua.
Kwa hiyo ni neno la faraja, ni neno la imani. Na akisema mtwikeni yeye, utamkuta wapi? Utamkuta Kariakoo, utamkuta Manzese, utamkuta Sinza, utamkuta Mwanza. Ni wapi utakakomkuta ili umtwishe yeye fadhaa zako zote, mahangaiko yote? Na ni neno la faraja kwa mtu binafsi, kwa kanisa. Kama ni jimbo la Mashariki, aweza akasema kama iko fadhaa jimbo la Mashariki, yuko Mungu mwenye kanisa, mtwishe yeye fadhaa kila inalokufadhaisha, yeye anajishughulisha na mambo yetu. Na kama ni kwa taifa la Tanzania, anaweza akasema Tanzania, yeye yupo Mungu anayejishughulisha na mambo yetu. Na kama ni mtu binafsi, ni mwanamke ni mwanaume, yuko Mungu anayejishughulisha na mambo yetu na afya zetu na uchumi wetu na kila kitu. Lakini ni neno la imani. Unamkuta wapi? Unamkuta katika hali ya kumwomba yeye. Na kama ni hali ya kumwomba yeye, na ndio maana wasomaji wa maandiko, unaposoma ile Wafilipi 4:6 anaeleza tunavyoweza tukamshukuru, lakini pointi yangu ya msingi anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Ziko haja zinazojulikana na mwajiri, ziko haja zinazojulikana na wazazi, ziko haja zinazojulikana na mchumba, ziko haja zinazojulikana na majirani, lakini haja ijulikane na Mungu. Huyu anayejishughulisha na mambo yetu, huyu aliye afya yetu, huyu aliye amani yetu, huyu aliye tumaini letu, huyu aliye nguvu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikiwa kwenye gari nikasikia wimbo mmoja, na jana nikausikiliza tena. Sijajua ni mwimbaji nani anaimba, na wimbo kama sanaa inayoelimisha watu, inayoonya watu, inayokaripia watu. Kama sanaa, nilipokuwa kwenye gari wakati huo nikausikia wimbo, nikaona hiyo video, na jana nikausikiliza tena. Kuna mwimbaji mmoja, mtanikumbusha ni nani. Matatizo, matatizo yataisha lini? Huyu mwimbaji anaimba matatizo yataisha lini, japo kwenda likizo afurahi na yeye. Na wimbo huu, na anaposema afurahi na yeye, na kama iko likizo ya siku 7, siku 14, siku 21, siku 28, siku 90, huyu mwimbaji wimbo kama sanaa, na kwake nimevutwa na message iliyopo mahali hapa na ujumbe ukisema mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Na kama huyu anaimba, alipolala anaamka kumepambazuka, mara anasikia simu ikipigwa, na inapopigwa simu, alipopigiwa na aliyempigia, na simu ilipopigwa ni kwamba mamako anaumwa, na kama si wa leo ni wa kesho. Lakini na alikopanga nyumba anamdai kodi, na ni mtoto pekee, na anafanya biashara anazofanya biashara, na wengine yamkini wanamtapeli katika zile biashara. Kwa hiyo anafikiria, na huyo aliyempigia simu katika message ya wimbo anasema ujitahidi ili walau ukutane na mama yako akupe walau neno la mwisho. Lakini pointi ya msingi kwamba matatizo yataisha lini? Japo kama sikuisha, anajifariji, japo yaende likizo haya matatizo, ili afurahi na yeye. Na yuko mwimbaji mwingine katika nyimbo za Injili ambapo anaimba akimaanisha kwamba siku ambazo anakuwa na huzuni, anakuwa na maumivu ni nyingi. Siku za huzuni ni nyingi kuliko siku za furaha. Lakini liko neno la matumaini, liko neno la faraja, liko neno la imani kwamba yuko anayejishughulisha na mambo yetu, yuko Yesu, yuko Mungu ambaye anajishughulisha na mambo yetu tena yote.
Na kama anajishughulisha na mambo yetu yote, ni namna ya sisi kumwekea mipaka, lakini yeye amejikomiti, amejieleza, amejipambanua, amejifunua, anajishughulisha na mambo yetu yote. Na kama ni mambo yetu yote, hata kama ni ya kilimo, hata kama ni ya biashara, hata kama ni ya namna yoyote, yeye Yesu, yeye Mungu, yeye Roho Mtakatifu anajishughulisha na mambo yetu yote. Iwe ni afya imeregarega, haijalishi daktari amesemaje, lakini yuko Mungu anayejishughulisha na mambo yetu yote. Na kama yuko Mungu anayejishughulisha na mambo yetu yote, ndio maana imeandikwa, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Maana yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, na kama ni Mungu wa wote wenye mwili, ndiye huyo ambaye asubuhi ya leo tunaitwa, tunaalikwa kumtwika, kumpelekea fadhaa zetu zote. Fadhaa zetu zote. Wako watu wanalia na fadhaa za watoto, wako watu wanalia na fadhaa za waume zao, wako watu wanalia na fadhaa za wake zao, lakini yuko Yesu ambaye anasema njooni kwangu ninyi nyote. Hajabagua, na kama hajabagua, ni wajibu wetu kwenda kwake, ni wajibu wetu kumpelekea, ni kwa imani katika ulimwengu wa roho na wa mwili, maana Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye inawapasa wamwabudu katika roho na kweli. Huyu ndiye Mungu anayesema Petro kwamba yeye anajishughulisha na mambo yetu yote, ndiye anayefuta machozi, ndiye katika Isaya anasema usiogope, niko pamoja nawe, nitakutia nguvu. Huyu ndiye Mungu ambaye akisema usiogope, na ndo maana mtunga Zaburi anakiri akisema hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, mwanadamu atanitenda nini? Ukiyajua hayo una uheri, ukiyajua hayo una kicheko, ukiyajua hayo una tumaini, ukiyajua hayo una furaha. Maana Mungu akiwa upande wako, nani wa kukufanya uzuiliwe? Maana huyu ndiye Mungu ambaye Petro analisihi kanisa. Ni majira ambayo Nero analitesa kanisa, linapita katika mateso ya kila namna, lakini anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, sio kwa wakati wa kwako, kwa wakati wake. Wakati wa Bwana anaujua yeye, na ndio maana imeandikwa, mikononi mwako ndimo zilimo nyakati zetu. Nyakati zetu zinamilikiwa na Mungu, hata kama wako watu wasiozitaka nyakati zako, lakini Mungu mwenye nyakati ndiye anayemiliki nyakati, na ndiye huyo ambaye tunapaswa kumtwika fadhaa, mahangaiko, tabu, huzuni. Na mtu akiwa na fadhaa, nafsi inainama, hata namna ya kuomba kunabadilika. Maombi ya malaumu yanaingia. Mungu uko wapi? Mungu sikuoni, kwa nini mimi? Na ndio maana msomaji wa maandiko katika ile Zaburi ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 8, ukipenda hadi wa 15, sawa sawa na Mathayo ile 27 mstari wa 43 mpaka 45, pale unaweza ukaona Yesu akiwa kwenye fadhaa, akiwa kwenye maumivu, akiwa pale msalabani saa 6 hadi saa 9 giza lilipotanda kwa ajili ya dhambi za wanadamu, anaomba Eloi, Eloi lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ziko nyakati unaona kama Mungu amekuacha, lakini liamini neno la Bwana, Mungu hawezi kukuacha. Na ndio maana katika Zaburi ile 27 Mstari wa 10 imeandikwa, baba na mama waweza kukuacha, lakini yeye anakukaribisha kwake. Marafiki waweza kukuacha, watu wa karibu waweza kukuacha, ukoo wako waweza kukuacha, lakini Mungu hawezi mwacha mtu, na ndiye huyo tunatakiwa kumtwika fadhaa zetu zote. Ziko fadhaa, yako mahangaiko, kiko kilio, iko huzuni ambayo watu tuliofikiri wangetusikiliza, wangetufuta machozi, wangetuambia pole, hawajasema hayo, wamenyamaza. Lakini kumtumaini Bwana, kumwamini Bwana ambaye anakusanya wote na anasema wote wajao kwangu hakuna nitakayemtupa nje kamwe. Wako watu ukienda kwao watakutupa nje, lakini Petro anasema mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Acha kumwekea Mungu mipaka, acha kumwekea Mungu mipaka. Na kama huyu mwimbaji akiimba matatizo yataisha lini? Oh, ni wimbo kama sanaa ambapo wako watu utamsikia hata akilala anasema usiku wa leo ulikuwa mrefu, maana yamkini sasa na mtunga Zaburi ambaye anasema tandiko langu limeroa machozi. Wako watu ataona usiku ni mrefu, maana usingizi umekatika, anawaza viwaziki, ataona usiku ulikuwa mrefu. Lakini yule aliye mikononi mwa Bwana utamsikia akisema leo kumekucha haraka. Wakati mwingine anasema usiku wa leo ulikuwa mrefu, lakini mwingine anasema usiku wa leo kumekucha haraka, maana alikuwa mikononi mwa Bwana. Na mwingine hamuoni Mungu kwamba Mungu yuko wapi, hata naona masaa ya usiku kama yamekuwa ni mengi, na nafsi yake imeinama, na kila anachokifanya kimekuwa kichungu. Na ndio maana Zaburi ile ya 42 mstari wa kwanza hadi wa 11, mwenzetu yupo analalamika, nafsi yangu kwa nini kuinama? Nafsi yangu kwa nini kuwa na huzuni? Umtumaini Bwana. Nikutie moyo kanisa la Bwana. Viko vitu vingi vimefanya tusononeke, viko vitu vingi vimetufanya tuwe na maumivu. Ukikutana na yatima, ukikutana na mjane, ukikutana na aliolewa mwingine analia, ukikutana na asiolewa mwingine analia, ukikutana na alioa, kila kona kumekuwa na kilio. Lakini yuko Mungu ambaye amekuwa msaada wa wote, anayeweza kutufuta machozi, ambaye Petro anatutaka Jumapili ya leo kwamba tumtwike Yesu fadhaa zetu zote, maana yeye hujishughulisha na mambo yetu. Na ndio maana katika lile somo la Matendo ya Mitume, hawa watu anapoondoka, hata anapoambia ataondoka, wanamuuliza itakuweje na utakuja lini? Anawaambia nyamazeni, mtapokea nguvu. Ili tuwe na uvumilivu, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana Jumapili ijayo, ambayo pia ni sikukuu ya vijana, lakini pia kwenye kiongozi kalenda ni siku ya Pentecost. Na kama ni siku ya Pentecost, maana yake tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, ambayo Roho Mtakatifu ni mwombezi wetu. Roho Mtakatifu anatufundisha, Roho Mtakatifu anatukumbusha, Roho Mtakatifu anatufariji. Ziko nyakati hayuko awezaye kukufariji, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayetufariji. Kwa hiyo majira haya Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake kwamba wawe na utulivu, lakini wanahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kwenye somo la Injili, ili hili kanisa, huyu anapoondoka anawataka wawe na umoja, kwamba Mungu hawa watu wawe na umoja, kanisa la Bwana, familia ya Mungu, ili tutembee katika kilio kimoja, tunaitwa kuwa na umoja. Kama ni mume na mke, kama ni familia, kama ni kanisa, kama ni taifa, tunaitwa kuwa na roho ya umoja, ili maumivu tunayopita nayo, maumivu mnayobeba pamoja, mzigo unapungua. Lakini maumivu ambayo unabeba peke yako, maumivu yanakuwa mazito. Lakini maumivu ya wayo yoyote mkichukuliana, maumivu yanapungua. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikabarikiwa, mwimbaji mmoja alipoimba Tufani ijapovuma. Wanaimbaje wimbo? Tuimbe beti moja. Wanaimbaje huo wimbo? Wabarikiwe walimu mliopewa neema ya kutunga nyimbo. Mwimbaji akiimba namna hii kwamba nafichwa mikononi mwake, tufani, mawimbi, dhoruba inapojitokeza, unafichwa wapi? Ni wapi panakuwa salama yako? Huyu Yesu anayesema njoni kwangu ninyi nyote, huyu Yesu ambaye kupitia Petro kwa ujasiri wote, hata anapopita na taabu, anaiona kesho ya mtu iliyo njema. Na ndio maana mtu anapopita katika taabu akiona kesho iliyo njema, piga ua garagaza, humtoi mahali alipo, maana anaiona kesho yake iliyo njema. Hata kama mwingine huwezi kuiona iliyo njema, lakini huyo anaiona iliyo njema ya kesho. Oh, huwezi kumtoa mahali alipo. Lakini kama hujajua unakoelekea, oh, hata ulipo utafikiri umefika, kumbe hujafika. Lakini huyu anasema tufani ijapovuma, oh, yuko anayemficha mikononi mwake. Unafichwa kwa nani? Yuko Yesu, yuko Mungu, yuko Roho Mtakatifu ambaye pamoja na watoto wetu, pamoja na kampuni zetu, pamoja na taifa letu, pamoja na koo zetu, pamoja na afya zetu, pamoja na kila jitihada ambazo tunazifanya, tunahitaji kujificha mikononi mwake, tunahitaji kumuungamia yeye, tunahitaji kumtumaini yeye. Wabarikiwa Moravian kwa neno kura mwaka huu, na ndio maana imeandikwa, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Yako mambo yanafanya yamepinda, hajakaa kwenye reli, hajakaa kwenye rula, hajakaa kwenye mstari. Ni nani awezaye kuyanyosha? Ni Yesu peke yake aliye njia, kweli na uzima. Ni Yesu peke yake awezaye kuyaweka sawa, na ndiye huyo tunaitwa tumtwike fadhaa zetu. Na anaeleza kwa nini wamtwike huyo, maana huko nje yuko adui anayetamani kutumeza, na ukimezwa manake uhai wako haupo. Sawa sawa na Yohana 10:10, huyu adui kazi yake ni kuua, ni kuharibu, ni kuchinja. Kwa roho ya uharibifu inapoibuka, inaingia kuharibu, inaingia kuchinja, inaingia kuua ili siwepo. Kwa hiyo Petro anawataka Wakristo kwamba wamtumaini Bwana, wamtegemee yeye. Huko nje yuko adui anayetamani kumeza uhai wao. Siku moja nilibarikiwa niliposoma ile Zaburi ya 124 mistari yote, yule mtunga Zaburi akawa nakiri, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Ukiyaona hayo, kanisa la Bwana, pamoja na afya yako kutetereka, pamoja na uchumi wako kutetereka, pamoja na mambo ya taaluma yako kutetereka, pamoja na biashara yako kutetereka, pamoja na mahusiano yako kutetereka, bado ungali hai. Sasa na anayekiri, sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Huyu ndiye ambaye tunaitwa kwa imani kumtwika fadhaa zetu zote, na ndio maana imeandikwa, niite na nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu Usiyoyajua. Ukitaka kuyajua usiyoyajua, yuko Yesu aliye Alfa na Omega. Tukimwita anaitika, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya malezi, kwa ajili ya mahusiano, anaitika na kila kitu kinaitika, maana tuliyemwita ameitika, na kiitika kila kitu kinaitika. Yuko tunayemwita anaitika, tukimwita kiitika kila kitu kinaitika. Yuko tunayemwita anaitika, akiitika kila kitu kinaitika. Yuko anaitika, tukiita kila kitu kinaitika. O Bwana, tunaita kwa ajili ya afya, tunaita kwa ajili ya mahusiano, tunaita kwa ajili ya ulinzi. O Jehova, tunaita kwa ajili ya amani. Itika sasa, maana imeandikwa utatushika mkono, maana imeandikwa tusiogope yako yanayotuogopesha, lakini tunahitaji msaada wako. Naomba usimame, naomba usimame. Mungu, tunahitaji msaada wako. Dunia imetuchosha, tunahitaji msaada wako. Nafsi imeinama, matumaini yamekatika. Wako watu wengine hata mwenzi aliye naye mwingine hata amemwombea vibaya kwamba afadhali afe nibaki peke yangu. Ungeliyajua hayo usingeomba. Wako waliofiwa anasema, Mungu, ningelikuwa na uwezo ningeweza kurudisha uhai. Wakati mwingine wewe unaomba hivyo. Wako watu maumivu yao na fadhaa zao, hata watoto walionao ametamka, ningelijua nisingezaa. Naomba milango iwe wazi tu, milango iwe wazi, milango iwe wazi. Wako watu wa uzao walionao analia, uzao imekuwa fadhaa. Laiti ungelijua yako malango hayana watoto, wanalia. Wakati wewe unalia na mtoto aliye msumbufu, yamkini mwingine kwenye mlango unaweka kitasa na komeo, maana watoto wanakuliza. Lakini yuko mtu ambaye anasema, Mungu, ungelinipa hata mtoto achafue sebule, achafue makochi. Wakati wewe unalia na watoto wako, ni nani awezaye kubeba fadhaa? Ni nani awezaye kubeba maumivu? Wakati wewe unalia na mume wako, wako watu wamejitunza, hata anasema Mungu nipe mume, Mungu nipe mke. Wewe unalia na huyo mwenzi wako, ni nani awezaye kusikia vilio hivi? Ni Mungu peke yake. Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Tufani ijapopiga tutaimba, tutamaliza hizo beti, tutaingia kwenye maombi. Tufani 117 tenzi. Tufani, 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 karibu ni 100.
Moyoni mwangu kuona na kujificha mkononi mwake. Unificha, unificha,
Mtu ambaye yako mambo yanayomliza, yako mambo yaliyomuumiza, yako mambo yaliyomchosha, yamkini haoni hata sababu kwa nini anaishi, anatamani hata kufa. Yuko mtu ambaye nafsi yake imeinama, ninaomba aje hapa mbele. Yamkini anaungana mtu ambaye anasema matatizo yataisha lini? Yuko Yesu anayemaliza matatizo. Ni Yesu peke yake. Na kama ungetamani unaopita nayo ende likizo, yuko Yesu anayeondoa kabisa. Ni lipi linakuliza? Ni lipi linakuchosha? Yuko Yesu anayegeuza, iwe ni afya, iwe ni uchumi, iwe ni nini, yuko Yesu. E Bwana, watoto wako wamekuja kwenye madhabahu hii, watoto wako wamekuja kwenye madhabahu hii.
Adui akiniuzi
E Bwana, wameumizwa.
nikisumbuka,
E Bwana, wamechoshwa katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wa mbingu na nchi, ninakusihi e Bwana, neema yako na baraka zako, neema yako na baraka zako, nguvu zako Bwana, Mungu mwenye kuokoa, Mungu mwenye kuponya. E Bwana, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako katika ulimwengu wa roho na mwili, kwa jina la Yesu ninaisemesha sakafu hii, ninasemesha madhabahu hii, watoto wako waliokuja kwenye madhabahu hii, yako maumivu, uko uchungu, yako maumivu, uko uchungu, kwa jina la Yesu Bwana, geuza kila maumivu iwe kicheko. E Bwana, geuza kila maumivu kiwe kicheko katika jina la Yesu Kristo. Wanaoti hai, roho ya uchungu, roho ya maumivu, roho ya uchungu, roho ya maumivu itoweke katika jina la Yesu Kristo. Umfute machozi e Bwana, ni wewe peke yako unayeweza kufuta machozi, ni wewe peke yako. Mungu akufute machozi, asikie kilio chako katika jina na achilia damu, damu ya Pasaka, damu ya ukombozi, damu ya Pasaka, damu ya ukombozi ikukomboe, ikuweke huru katika jina Yesu. Uchungu utoweke, uchungu utoweke, achia, achia, achia katika jina, toka, toka katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Pasaka, damu ya Pasaka, e Bwana, roho ya uchungu itoweke katika jina na achilia moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo. Uwekwe huru, uwekwe huru katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Bwana, nguvu ya ukombozi ukuweke huru katika jina. E Bwana unayeweka huru, e Bwana unayefungua watu, ninakusihi e Bwana, uweza wako wa kimbingu, fadhaa zetu, magonjwa yetu, uchungu wetu, tunakuletea wewe. Uweza wako Bwana na uwe juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Wanaosi hai, nguvu za Bwana na ziwe juu yako, nguvu za Bwana na ziwe juu yako. Bwana akukumbuke, Bwana akufute machozi, Bwana akukumbuke, Bwana akufute machozi katika jina la Yesu Kristo. Na achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu yenye kunena mema, damu ya mwana kondoo yenye ukombozi, damu ya Yesu akufute machozi katika jina Yesu. Mungu akufute machozi, Mungu akufute machozi. Oh, Mungu akufute machozi, akuweke huru, akuweke huru katika jina la Yesu Kristo. Uweza ya Bwana na uwe juu yako kwa jina Yesu. Pokea uzima, pokea afya, pokea kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Uwekwe huru katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nguvu za Bwana na ziwe juu yako, nguvu za Bwana na ziwe juu yako, nguvu za Bwana na ziwe juu yako, nguvu za Bwana na ziwe juu yako. Toka, toka, toka katika jina la Yesu. Toka, toka, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru katika jina Yesu. Nafsi yake huru katika jina la Yesu Kristo. Uwezo wa kimbingu, uwezo wa kimbingu katika jina Yesu. Moto, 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 moto katika jina Yesu. Awe huru, awe huru, nafsi yake iwe huru katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu zikufunike, nguvu za Bwana na ziwe juu yako, uwezo wa kimbingu Ukufunike. Mungu mwenye kuokoa, Mungu mwenye kuponya, Mungu mwenye kuweka huru. E Bwana, jitwalie utukufu. E Bwana, mkono wako wenye neema. E Bwana, mkono wako wenye wokovu, umweke huru katika jina Yesu, umweke huru katika jina Yesu, umweke huru katika jina Yesu. Mungu mwenye kanisa, e Bwana, nguvu zako na ziwe juu yake, nguvu zako e Bwana unaweka huru na vifungo katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, e Bwana, peke yako ndio tuwekae huru, peke yako ndio tuwekae huru katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Pasaka, damu ya mwana kondoo achukuae dhambi za ulimwengu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke, Mungu akuweke huru kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea roho ya mateso, roho ya uchungu, roho ya mateso, roho ya uchungu, roho ya mateso, roho ya uchungu itoweke katika jina la Yesu Kristo, itoweke katika jina la Yesu Kristo. Uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana hai, uweza wa kibingu na uwe juu yako, uweza wa kibingu na uwe juu yako. E Bwana, naachilia moto, naachilia moto katika jina la Yesu Kristo, na uachilie mikononi mwako mtumishi wako e Bwana, umpe kicheko, husika na afya yake, husika na mahitaji yake. E Bwana, tunakuja kwako, maana wewe ni msaada wetu katika jina la Yesu Kristo. Kila uchungu, kila maumivu, kila fadhaa, kila mahangaiko, kila tabu, mkumbuke mtumishi wako e Bwana, kumbuke mtumishi wako, kumbuke. Mungu akukumbuke, Mungu akukumbuke katika jina, Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu, akuondolee uchungu, akuondolee maumivu, akuondolee uchungu, akupe kicheko, akupe furaha, akupe amani kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo anasema, pokea afya, pokea kicheko, pokea amani, pokea uweza utokao juu mbinguni kwa jina la Yesu. E Bwana, watoto wako wamekuja kwenye madhabahu yako, maana imeandikwa, tukuletee mahangaiko yetu, tukuletee tabu zetu, wamekuja kwako e Bwana, nami ninakusihi katika jina la Yesu, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako e Bwana. Hori, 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 wewe ni mtakatifu, umtakatifu e Bwana, utukufu ni wa kwako, heshima ni ya kwako, utukufu ni wa kwako, heshima ni ya kwako. Akuweke huru, akuweke huru, akuweke huru, akuweke huru, akuweke huru katika jina la Yesu Kristo. Bwana hai, Mungu aone maumivu yako, aone uchungu wako katika jina e Bwana, na waleta kwako, na waachilia kwako. Mungu akuokoa, Mungu akuponya, Mungu akuokoa. E Bwana, Mungu akuponya, Mungu akuokoa katika jina Yesu. Kila maumivu, kila uchungu, kila maumivu, Baba, tunakuja kwako peke yako, ndiye Mungu tuponyaye. Kwa jina Yesu, fanya jambo jipya, leta kicheko, fanya jambo jipya. Na achilia damu, damu ya Pasaka, damu ya mwana kondoo. E Bwana, husika na mifupa, husika na mishipa katika jina Yesu. Natangaza uzima, natangaza afya kwa jina la Yesu Kristo. Bwana hai, nguvu za Mungu na ziwe juu yako, akulinde mchana, akulinde usiku katika jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke, Mungu akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaliadhimisha jina lako. Asante kwa ajili ya madhabahu hii, asante kwa ajili ya madhabahu hii. Baba wa milele, wako watu wengine wako nyumbani. Baba, nalituma neno lako linalotutoa kwenye maangamizo katika jina la Yesu. Naachilia mikononi mwako ushirika huu, waliopo na watakaokuja baadaye katika jina Yesu. Natamka baraka, natamka neema, natamka kibali, natamka baraka Natamka baraka, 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 bara, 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 bara.
Yes. Tunapokea Bwana. Ndio Bwana. Ndio. Ndio. No Bwana. No. Amen. Yes. Yes.
Mungu akukumbuke, akumbuke uzao, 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 uza,
Yes. Amen. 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 Amen.
uza, uza, uza. Mungu akumbuke uzao wako, akumbuke wazazi wako, akumbuke wanaokutegemea, akupe kicheko katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Waliopo na watakaokuja wakazione baraka zako, walio karibu na walio mbali wazione baraka zako katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Wakilala Bwana, wape usingizi mzuri, waokoe na ndoto mbaya katika jina la Yesu.
Yes.
Wakila e Bwana, wawezeshe kula na kushiba katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
E Bwana, magonjwa kwa majina yote toka utosini mpaka kwenye wayo, na mimi na damu ya Pasaka, damu ya mwana kondoo achukuaye dhambi za ulimwengu.
Yes. Oh Bwana Yesu. Ndio Bwana.
E Bwana, utuweke huru katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu na ziwe juu yenu.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Mungu awabariki. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Amen. Amelipa kwa gharama ya mauti. Ya dhambi Amelipa kwa gharama samaha.
Makofi kwa Bwana Yesu, makofi mengi